A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji wa Channel 10, hii leo tena tumekutana kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Shauku ni kuona kile ambacho sisi tunatamani kikufikie mtazamaji wetu, basi kikufikie kwa wakati, utapata nafasi ya kujifunza, kujikumbusha, lakini zaidi uyafanyie kazi yale ambayo tunakukumbusha. Eneo hili ni eneo ambalo linawakusanya wanawachuoni na wataalamu wa masuala mbalimbali ikiwemo ya dini. Waleta hapa kwa nafasi zao, pata fursa ya kukumbushana mawili matatu. Basi kama hivyo ndivyo, kama kawaida kwenye kamera tutakuwa naye Jacqueline Chambega, mimi ni Isa Mkalinga, na leo hapa studioni tumemwalika El Ustadh Abu Yaqub akitokea Masjidu Sharif. Yeye pale kazi kubwa anayoifanya ni kutoa huduma ya khutba. Leo atatukumbusha nafasi ya nasaha katika maadili. Mwanadamu ukikosa maadili ni hasara kweli kweli, pata hasara. Na kwa ajili hiyo, kama ilivyokuja dini yetu ni dini ya kukumbushana, adinu nasaha, basi tutumie nafasi hiyo hiyo, shekhe atukumbushe. Abu Yaqub, kwa mara nyingine nikukaribishe kwenye studio zetu za Channel 10 kwenye ulimwengu wa Kiislamu.
Naam, Sheikh. Naam. Shukran. Shukran. Shukran.
Tumewahi kufanya kipindi kule Channel 10 mdogo wake Channel 10 Plus. Mashallah, mwitikio kwa watazamaji waliopokea vizuri sana, ambayo sisi kama waandaaji wa kipindi hiki tukasema hebu sasa, hebu njoo tupate takriban hizi dakika 60 tukiuzungumza Uislamu.
Alhamdulillah.
Karibu, karibu sana, tafadhali.
Sawa. Shukran. Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea rahma na amani za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
awali nichukue fursa hii kuwaamkia watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki kwa maamkizi yaliyokuwa bora kabisa, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya watazamaji.
Taban, kabla sijapiga hatua moja kwenda mbele,
Naam.
nitangulize shukrani kwa nafasi hii
Tayib.
ya kukaribishwa studio kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amina, amina, amina.
Nafasi ya nasaha katika ustawi wa maadili au katika maadili ndio mada tulionayo mezani, na insha Allah Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie sahali katika kuiwasilisha.
Naam. Taban. Amina inshallah.
Ukiangalia maudhui yetu utakuta kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza nasaha, lakini kitu cha pili maadili.
Naam.
Hivi ndio vitu ambavyo tutajikita katika kuvizungumza zaidi. Maadili ni nyenzo ya kuleta maendeleo katika kila sekta ya maisha ya mwanadamu.
Naam.
Kila sekta ya maisha ya mwanadamu ili ipate maendeleo inahitaji maadili. Na Uislamu kwa kulitambua hilo ukamleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kufundisha maadili katika ulimwengu huu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume akayafundisha maadili, na kwa kupitia maadili akawatoa watu katika maisha mabaya, maisha yasiyokuwa na maendeleo yoyote, maisha ya wanyama, na hatimaye wale watu sasa wakaja kuwa ni watu wenye hadhara kubwa kwa sababu aliwatengenezea maadili.
Taban.
Innamal umamu akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu watazingatiwa kuwa ni watu endapo bado watakuwa wana maadili kati yao. Lakini maadili yakitoweka kwa watu, basi sawasawa na wale watu wameshaondoka, hapo waliobaki ni wanyama.
Allah.
Sasa haya maadili yana nyenzo zake za kuyaleta katika ulimwengu huu. Miongoni mwa nyenzo muhimu za kuleta maadili ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha.
Sallallahu alaihi wasallam. Nasaha.
Kwa hiyo nasaha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanya kuwa ni nyenzo muhimu katika nyenzo ambazo zitaleta maadili yaliyokuwa bora katika ulimwengu. Laisa minal muru'ati wala minad-dini as-sukutu an amrin narahu kharijan an ta'ati llahi yaf'aluhu kathiru minal muslimin bal ala kulli minna badhlu nasihati liljami'. Ndio maelezo tuliyokuwa nayo.
Naam.
Lakini kabla hatujaenda mbele, kwanza tuangalie nasaha ndio nini.
Naam.
Nasaha ni nini, ili tunapokwenda mbele sasa wote tuwe tunajua tunazungumza kuhusu kitu gani. Nasaha ni neno la Kiswahili ambalo asili yake ni lugha ya Kiarabu. Nasaha linatokana na neno an-nushu au neno an-nasihatu, vyovyote utakavyosema.
Naam.
Ukisema nasaha ni an-nushu sawa, ukisema nasaha ni an-nasiha pia ni sawa. Sasa an-nasiha maana yake nini? Tukilipeleka katika kamusi, maana itakuja kwamba an-nasihatu qaulun fihi da'watun ila salahin wa nahyun an fasadin. Nasiha maana yake ni kauli au ni maneno ambayo ndani yake maneno hayo kuna wito au kuna ulinganio unaowalingania watu katika mambo mema yenye kutengeneza na kuwakataza watu kutokana na yale mambo mabaya yenye kuharibu. Hiyo ndio nasaha. Kwa hiyo ni maneno yenye kutoa muongozo, lipi baya liachwe, lipi jema lifanywe au litekelezwe.
Naam.
Hiyo ndio nasaha. Sasa si katika utu na si katika dini kuliona jambo baya linatendwa au linafanywa mbele ya macho yako na watu, tena watu wenyewe wakawa ni Waislamu, kisha wewe ukawa unajua kuwa jambo hili ni baya, kisha ukalinyamazia kimya. Hilo ni jambo baya kabisa, na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia katika maharibiko ya maadili katika jamii hiyo. Kinachotakiwa Muislamu anapoona maadili yanakengeukwa, mambo maovu yanafanywa katika eneo fulani na watu fulani, Muislamu anatakiwa atoe jitihada zake za kufikisha nasaha zake kwa wale wanaotenda jambo lile.
Naam.
Kwa maana kwamba jukumu la kutoa nasaha si la mtu mmoja, kama wanavyodhani baadhi ya watu kwamba jukumu la kutoa nasaha ni la mashehe peke yao, maustadhi peke yao, makhatibu au maimamu. Hapana, jukumu la kutoa nasaha ni jukumu la kila mmoja katika Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiligawa jukumu hilo alisema, man raa minkum munkaran,
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa in lam yastati' fabilisanihi wa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Bwana Mtume alisema yeyote yeyote, hiyo man, wataalam wa lugha au wataalamu wa usuli, hiyo mani wanasema ni katika zile alfadhi ambazo zinafidisha umum.
Naam.
Ikitumika hiyo, ina maana anaingia kila mmoja. Mtoto anaingia, Kijana anaingia, mzee anaingia, mwanamume anaingia, mwanamke anaingia. Man, yeyote ambaye raa minkum munkaran, atakayeliona jambo ovu linatendeka mbele yake, falyughayyiruhu, alikemee, aliondoshe jambo hilo, biyadihi, kwa kutumia mkono wake, ikiwa yeye ni mwenye uwezo wa kutumia mkono mahali hapo.
Naam. Naam.
Si kila sehemu una uwezo wa kutumia mkono. Sehemu zingine ukisema uingize mkono wako kuondoa, inawezekana yakakukuta mazito, kwa sababu wewe si mwenye kustahiki kutumia mkono wako pale.
Mkono.
Kama uwezi, fabilisanihi, ondoa kwa kutumia ulimi wako. Ulimi unaondoa vipi kwa kutumia ulimi? Unaondoa ovu kwa kutumia ulimi, kwa kutoa nasaha zilizokuwa njema, kwamba hili linalofanyika hapa si jambo sahihi, liko nje na mafundisho mazuri yaliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au liko nje na tamaduni zetu njema za jamii yetu inayotuzunguka.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kila mmoja ni jukumu lake. Kwa hiyo utaona kwamba jukumu la kutoa nasaha ni la kwetu sote.
Naam.
Sasa kumbe, lau kila mmoja katika sisi angelifanyia kazi jukumu lake hili, leo mmomonyoko wa maadili ambao tunaulalamikia upo, nadhani usingefikia katika hatua hii ambayo umefikia hivi sasa, kwa sababu kila mmoja angelikuwa anasimamia vizuri jukumu lake alilonalo.
Naam.
Lakini tumefika hapa tulipofika kwa sababu watu wameacha jukumu hili la kutoa nasaha. Na kila sehemu iliyopatikaniwa mafanikio, nasaha zilitumika.
Naam. Hakika.
Kila sehemu ambayo unaona kama taasisi imefanikiwa, basi wale wenye taasisi, wafanyakazi wa taasisi ile walikuwa na mtindo wa kupeana nasaha, kurekebishana, lakini kurudishana nyuma pale ambapo mmoja anaonekaniwa anakwenda sivyo.
Naam.
Hata dini yetu ya Uislamu leo imefika mpaka hapa, tumeipokea sisi, tunayo kizazi hiki na hukumu zake zipo vile vile tangu miaka 1400 na huko, ni kwa sababu nasaha zimetolewa sana. Nasaha zimetolewa. Bwana mmoja anasema, laula alkalamu lama tabayyana alhuda wa ta'attalat fi dinina alahkamu, lau kama si maneno mazuri yale yenye kutoa mwongozo, kwa maana maneno ya nasaha kusemwa, lama tabayyana alhuda, uongofu usingebainika, usingekuwa wazi, usingefahamika. Lakini si hivyo tu, wataatalat fi dinina alahkamu, na hukumu za dini yetu hii zingeliharibika vile vile, kwa sababu nasaha zitolewi. Lakini leo dini yetu tumeipata na hukumu zake zimeendelea kufuatwa kama zinavyotakiwa tangu alivyozifundisha mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallam, kwa sababu maneno yanasemwa katika wasaili mbalimbali, lakini mashehe wameandika nasaha nzito nzito katika vitabu vyao, tunasoma, tunazilinda zile hukumu na ile dini inakuwa inabaki katika utaratibu wake ule ule, na inazidi kupata maendeleo siku hadi siku.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Watu wanaingia katika dini hii, wanaikimbilia. Kwa sababu gani? Ile nasaha imefanya kazi yake. Ndio maana ule ustawi sasa wa lile jambo lenyewe umepatikana. Lakini pia kwa nini tunapeana nasaha? Hili ni swali la msingi ambalo tunatakiwa tujiulize kwamba kwa nini tunapeana nasaha?
Naam.
Tunapeana nasaha kwa sababu sisi wanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala namna ambavyo ametuumba, maumbile yetu sisi ni kukosea. Katika jumla ya maumbile yetu sisi ni kukosea. Kila aliyeitwa mwanadamu basi anakosea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullu bani adama khata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuwa utakavyokuwa shekhe, kuwa shekhe, kuwa mwalimu, kuwa imamu, kuwa utakavyokuwa, kuwa kiongozi fulani, lakini ikiwa unaitwa mwanadamu Wewe ni mkosefu, huepukani na makosa.
Naam.
Ima makosa hayo ni makosa ambayo kwamba wewe mwenyewe unajua kwamba hapa ninafanya makosa, au ni makosa ambayo hujui kama hapa ninakosea, lakini wewe ni mkosefu. Sasa kuna baadhi ya makosa tunajua kwamba hapa ninachokifanya ni kosa, lakini kuna baadhi ya makosa sisi hatujui kwamba hapa tunakosea.
Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata'un, wanadamu wote ni wenye kukosea.
Wakosaji.
Khata wa khairul khata'in, na mkoseaji bora au wakoseaji bora atawabun, ni wale wanaogundua kwamba hapa nimefanya makosa, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka msamaha. Huyo ni mkoseaji bora. Sasa inawezekana mimi ninakosea halafu sijui kama hapa ninakosea. Sasa nitapataje ule mwamko wa kusema nirejee kwa Allah kwa kumuomba msamaha kwa kuwa nipo katika makosa, au kurekebisha makosa yangu ambayo ninayafanya katika jamii. Jamii inaniona mimi katika makosa, lakini mimi sijioni kama nipo katika makosa. Na hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Al-ainu tabsiru minha madana wanaa wala tara nafsaha illa bimir'a, kwamba jicho linaona au lina uwezo wa kuona kilicho mbali na kilicho karibu, lakini jicho hilo hilo haliwezi likajiona lenyewe mpaka papatikaniwe kioo. Ndio jicho linajiona kwamba kumbe mimi mwekundu, jicho umeona bwana, au hivi au vile.
Naam. Ala.
Kwa hiyo mimi inawezekana nisigundue makosa nilionayo, ninahitaji kioo, manake ninahitaji mtu mwingine ambaye atakayesimama nafasi ya kioo kunipa nasaha mimi. Ndiyo pale tunaposema kwamba jukumu la kutoa nasaha ni la kila mtu na anayestahiki kupewa nasaha kila mtu.
Naam.
Hapana kwamba baadhi ya watu au kuna baadhi ya watu hawastahiki kupewa nasaha. Hapana. Kuwa mtukufu utakavyokuwa, wewe ni binadamu, kama binadamu una makosa na ukikosea unasihiwe. Lakini njia nzuri ya kutoa nasaha ni ile aliyoifundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyotuelekeza ndani ya Qur'ani pale aliposema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania, toa nasaha kwa kutumia hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri.
Subhanahu wa ta'ala. Hikma wal mau'izatul hasana.
Usiwe unatumia njia mbaya katika kutoa nasaha. Tafuta njia nzuri kulingana na hadhi ya mtu mwenyewe, mfate, mpe nasaha, mwambie bana shekhe, bana wewe ni mwalimu wangu, lakini kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa aya kadhaa, kuna hili na hili ninaliona, naliona kama haliko sawa, wewe unaonaje?
Salam.
Yule bwana atastuka sala, hilo haliko sawa. Basi utakuwa umemfikishia ule ujumbe katika njia iliyokuwa nzuri, ambapo hutotibua chuki yake kwako na mambo yatakwenda vizuri, na yule bwana atarekebisha ile tabia yake, atakuwa ni anapendeza katika jamii. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almu'minu mir'atu akhihi fa idha ra'a fihi shay'an falyamuttahu, muumini au Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenzie, basi endapo ataona jambo baya lenye kuchukiza kwa mwenzie, na aliondoshe hilo jambo baya, kwa maana atoe nasaha njema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo maana Bwana Mtume akamfananisha Muislamu na kioo, kwa maana Muislamu miongoni mwa sifa zake, ili Uislamu wake ukamilike, kwa sababu Bwana Mtume asema almu'minu, hiyo ali iliyoko hapo mwanzo watu wa lugha wanaita ni ali ya kamali, ali ya kamali, kwa maana muumini aliyekamilika ni yule aliyeivaa sifa ya kioo kwa muumini mwenzie.
Naam.
Tena akatumia tashbihi, watu wa balagha wanaita tashbihu baligh, kwa maana yeye ni kama kioo kabisa kwa Muislamu mwenzie. Anatakiwa atoe nasaha njema kwa yule mwenziwe pale atakapomuona yupo katika jambo lisilopendeza. Kama unavyoona kioo, mtu ukisimama mbele ya kioo chako, kioo huwa kinatoa nasaha pasina kukuonea haya.
Naam.
Kinakwambia, bwana Shekhe, hapo umezidisha mafuta, punguza kidogo, unapunguza. Kola yako bwana ya kanzu haijakaa vizuri, unaiweka vizuri Vile ulivyo.
Inakwambia vile ulivyo.
Kiasi ukitoka nje watu wanakuona umependeza, lakini nasaha za kioo ndizo zilizofanya kazi kukusafisha na kukuweka smart kama ulivyo. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe ni kioo kwa Muislamu mwenziwe. Akimwona ana sifa ambayo si nzuri, asimfedheheshe mbele ya watu. Hutakiwi kumlingania mtu au kumpa nasaha mtu mbele za watu. Hapana. Unatakiwa umfate mtu akiwa peke yake.
Naam.
Man nasaha akhahu sirran faqad nasahahu wa zanahu, Al-Imamu Shafi anasema.
Naam.
Atakaye mnasihi ndugu yake kwa siri, akamwita peke yake pembeni, wakakaa akampa nasaha, huyo atakuwa amemnasihi kweli na amempamba ndugu yake.
Mashaallah.
Lakini atakayemnasihi mwenzie mbele ya kadamnasi, huyo amemdhalilisha, hajamnasihi. Kumnasihi mtu mbele ya kadamnasi ni kumdhalilisha, sio nasaha. Kwa tutumie njia zilizokuwa mzuri katika kufikisha zile nasaha zetu kwa ndugu zetu ambao tunawaona wapo katika baba.
Unaweza utaendelea kidogo, utaendelea. Nimepata kitu hapo hapo kwamba jambo jema kwenye kumnasihi ndugu yako, unatakiwa umnasihi sehemu ya faragha.
Ndio. Ndio.
Sasa unaweza, wako ambao wanatumia njia hiyo, wanaweza kumnasihi faragha, lakini akitoka kwenye faragha kule akatafuta watu. Unaona jamaa yule, juzi bwana nimeenda kumwambia kitu bwana, ilikuwa anakosea sana, anatangaza.
Akatangaza. Ndio.
Vipi mwalimu hapo?
Haifai. Haifai unapotenda wema, kwa sababu kutoa nasaha, kumpa nasaha Muislamu mwenzio ni jambo jema. Ni jambo jema. Sasa maana yake unapotoa sasa yale mapungufu yake na kwenda kuyatangaza kwa wengine, maana yake utakuwa kwanza umebatilisha ule wema wako uliofanya, kuonesha kwamba haujaufanya lillahi, bali umefanya riaan, kwa ajili ya kuonesha watu. Unapofanya jambo lolote jitahidi kulifanya lillahi, yani hili namnasihi ndugu yangu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya kutafuta sifa za watu kwamba yule ndo kambadilisha yule. Hilo ni jambo baya ambalo linakusababisha wewe upoteze zile thawabu zako ulizozipata. Bwana Mtume Muhammad, nifunge katika hilo hilo.
So.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man amila amalan li ghairi llahi idha kana yaumul qiyamati nada munadin nada munadin man amila amalan li ghairi llahi falyatlub thawabahu mimman amila lah. Siku ya kiyama ikifika, munadi atanadi kwamba yule ambaye duniani alifanya tendo katika matendo mema, lakini alilifanya si kwa ajili ya Mungu, alilifanya ili watu wajue kwamba amefanya, basi na akatafute thawabu zake kwa huyo aliyemfanyia, kwa sababu kwa Allah subhanahu wa ta'ala hana kitu.
Yeah. Hana kitu.
Kwa hiyo tunanasihiana kwamba unapofanya jema lolote, sio nasaha tu, hata sadaka unapotoa, basi jitahidi kuficha wengine wasijue kwamba wewe ndio ume.
Na tuna dakika moja kabla tujaenda kupumzika.
Baba.
Kuna ambao wamejiwekea kwamba wenyewe wale kunasihiwa hawataki.
Ndio.
Yaani unaweza ukamfuata mtu kwa nia njema ukamnasi, lakini ukaanza ugomvi.
Ndio.
Sasa watu kwa kukwepa hilo na kuhofia kama watu wanaamua kuwaacha. Mtu unakuwa na eneo unakosea, lakini kwa tabia zako mtu anaamua kukutenga na kuacha.
Ndio.
Hasara inakuwaje hapa?
Tumesoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba ukiona jambo ovu linafanyika liondoe kwa mkono.
Alayhi wasallam.
Ukishindwa kuondoa kwa mkono, basi liondoe kwa ulimi, kwa kutoa nasaha. Ikishindikana hatua hiyo pia, basi inabidi ufanyaje?
Uchukie
Uchukie moyoni. Lakini Bwana Mtume akasema kuchukia moyoni ni udhaifu wa imani, kwa maana kwamba kitendo cha kubaki kwamba kumwogopa yule kwa sababu nikimwambia atakasirika, hiyo ni udhaifu wa imani, kwa kuwa wewe unaweza kumfikishia, wewe mfikishie.
imani.
Huwezi jua, huenda huo ukumbusho wako ukamfaa.
Na mtazamaji, tuko naye hapa studioni Al-Ustadh Abu Yaqub akitokea maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali katika Masjid Sharif pale akihutubu kwenye ule msikiti.
Leo anatukumbusha mada nzuri sana katika jamii akisema nafasi ya nasaha katika maadili, na kwa kweli ni somo zuri sana. Mazingira na maisha tunayokuwa na leo bila ya kupata nasaha tunaweza tukapotea kabisa. Haya basi, tupate mapumziko kwa muda mfupi ili tuje tukamilishe ngwe yetu ya pili na ya mwisho katika kipindi cha leo. Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, tumetoka kupata mapumziko mafupi na tumerejea tena bado kwa nguvu ile ile ya kukukumbusha mtazamaji wetu ili uweze kupata manufaa makubwa ya hiki ambacho tumekuandalia hii leo. Bado hapa studioni tungali naye Al-Ustadhi Abu Yaqub akitukumbusha nafasi ya nasaha katika maadili hasa hasa katika jamii inayotuzunguka. Mwalimu, tumekwenda mapumziko. Ya, wakati tunakwenda mapumziko nikakuuliza bwana, kuna watu wengine hawaingiliki bwana, hawaingiliki ukitaka kumkumbusha, kumnasihi jambo bwana, hawa watu tunao sana katika jamii zetu hizi.
Mm. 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 Mm.
Tunao yani mpaka unajiuliza huyu mtu inakuwaje? Yani tunaishi kwenye wakati mgumu sana, lakini katukumbusha wakasema hapana, lazima tupambane ili kujitoa kwenye ile kuonesha wewe ni dhaifu wa imani.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Na wacha tumalizie eneo letu la pili tukipita kwenye nasaha.
Lakini pia hapo hapo tumemzungumzia huyu mlinganiaji ama mtoaji nasaha, lakini pia na huyu ambaye kwamba analetewa nasaha kisha anakuwa mkali, hataki kunasihiwa.
Naam. Naam. Naam.
Hii ni aina mbaya sana ya watu, kwa sababu huyu mtu anasumbuliwa na ugonjwa unaoitwa kibri. Huyu ambaye anafuatwa na nasaha kisha akazikataa zile nasaha, huenda kwa sababu fulani fulani kwamba huyu aliyemletea nasaha ni mdogo kuliko yeye, yeye ni shekhe, huyu labda ni mwanafunzi, yeye ni mkubwa, huyu ni mdogo, yeye tajiri, huyu ni masikini.
Naam. Maskini.
Hivyo hii ni katika aina za kibri. Shekhe katika Risalatul Muawana wal Mudhahara alipokuwa akitaja zile alamatu almutawadhiin, mutawadhi ni kinyume cha mtu huyo mwenye kibri. Yani kama hujawa mtu mwenye kibri lazima utakuwa mutawadhi, na kama haukuwa mutawadhi utakuwa ni kibri. Ni vinyume viwili. Alipokuwa anataja alamatul mutawadhiina akasema, wa min alamati almutawadhiina qabulu lhaqi mimman jaa bih, miongoni mwa alama za watu wasiokuwa na kibri
Naam.
ni kuikubali haki kutoka kwa yule atakayemletea ile haki, pasi na kumwangalia yeye nani. Yeye ataiangalia ile haki yenyewe tu, ile nasaha iliyoletwa ndiyo, basi anaikubali na anaifanyia kazi.
Naam.
Lakini kinyume chake, basi huyo atakuwa ni kibri, na kibri ni ugonjwa mbaya ambao hakuna namna mtu huyu kuna hatari ya kwenda kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume amesema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hatoingia peponi mtu ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe, manake kutakuwa na uzito mdogo sana wa kibri.
Yes. Kibri.
Tena akatumia dharra, mithqalu dharra, uzito wa dharra.
Oh.
Dharra tunafasiriwa kwa tafsiri mbalimbali kwamba dharra mdudu chungu, lakini dharra ukienda katika maajimu za lugha ya Kiarabu, kamusi za lugha ya Kiarabu, watakwambia dharra ni ile punje ndogo ambayo kutokana na ule udogo wake haiwezi kugawika mara mbili tena,
Allahu Akbar. Yani kitu kidogo sana.
ni kitu kidogo sana. Na Nakumbuka niliwahi kuiangalia neno dharra katika Mu'jamul Wasit. Yeye shekhe alisema dharra ni ile punje ndogo ambayo haionekaniwi kwa macho ya kawaida, bali huwa inaonekaniwa kutokana na ile miale inayoingia ndani kupitia dirishani.
Bana we.
Yaani ukikaa ndani jua likawa linapiga, kuna miale ikiwa inaingia dirishani, ile miale ya moto ya jua, mule katika miale kuna vumbi zile zinaonekana.
Mm. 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 Ya jua. Alafu naona kama kijidudu kama kinatembea tembea hivi kinaelea elea hivi.
Naam. Sasa ile moja, ile punje moja ambayo bila mwale huwezi ukaiona, ile ndio dharra.
Mm. Bana.
Sasa yeyote atakayekuwa na kibri
Na hasa pakiwa kama pana kijivumbi vumbi hivi.
taban.
Ule mwale unapita hivi alafu pana kijivumbi kinatembea hivi, ndio unakuta kitu kama chekundu fulani hivi kina rangi rangi hivi.
Sasa lile vumbi moja ambalo bila ya mwanga ule usingeliona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa atakayekuwa na kibri ndani ya moyo wake, kibri chenye uzito wa punje ile, hatoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kwa hiyo nasaha zetu kwa ndugu zetu na kwa nafsi zetu pia, tukubali haki kwa yeyote atakayetuletea pasina kumwangalia yeye mwenyewe.
Allahu Akbar. Mm. Mm. Naam. Naam.
Tukubali kunasihiwa.
Sawa, tuendelee. Niona nikuulize hiyo.
Taban,
Mm.
tunapokea nasaha
Naam.
kutoka kwa wale watakaotunasihi.
Naam.
Nasaha, kutoa nasaha kuna thawabu kubwa sana.
Naam.
Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano,
Mm. Mm.
ana maneno mazuri alipata kusema. Alisema, man wasala akhahu binasihati lahu fi dinihi wa nadhara lahu fi salahi dunyahu faqad ahsana silatah.
Mm. Mm.
Yeyote ambaye atakayemnasihi ndugu yake
Naam.
kwa kumpa nasaha njema za kidini
Naam.
au akampa nasaha njema za kidunia, za kutengeneza dunia yake,
Mm.
mtu huyo atakuwa amefanya uzuri kule kuunga kwake udugu kwa huyo ndugu yake.
Mm.
Sheikh Mkalinga, kuna ibada ndani ya Uislamu inaitwa ibada ya kuunga udugu. Ibada ya kuunga udugu ni ibada yenye thawabu za ajabu kabisa.
Mm.
Hebu angalia Bwana Mtume SAW sallam akizungumzia ibada hii alisema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsaa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu.
Mm. Mm.
Yeyote ambaye kunampendeza yeye kukunjuliwa riziki zake, ikiwa unapenda riziki zako zikunjuliwe na ukiwa unapenda muda wako wa kufa ucheleweshwe, uishiishi kidogo duniani, kama ulitakiwa ufe na miaka 30, basi unapenda uongezewe uje kufa na miaka 40, miaka 50, kama unapenda hilo, basi jambo pekee litakalosababisha we upate nafasi hiyo ni kuunga udugu.
Naam. Mm. Ah, Allah. Aha. Mhm. Allahu Akbar.
Kuunga udugu kuna kunjua riziki za mtu, kuunga udugu kuna mchelewesha mtu kufa.
Allahu Akbar.
Sasa utaona kwamba ni ibada kubwa sana.
Na hili neno eleweko lake likoje unaposema kuunga udugu?
Kuunga udugu maana yake ni
Mm.
kuwaweka karibu, kutengeneza mahusiano mema na ndugu zako kwa kuwatembelea mara kwa mara, ni jambo linalowavuta karibu.
Mm. Mm.
Lakini na njia nyinginezo mbalimbali ambazo Bwana Mtume Muhammad SAW sallam ametuelekeza. Na hata ikitokezea moja katika ndugu zako akawa anakukataa, kwa maana anakukata, hakusalimii, hakutembelei, wewe msalimie, mtembelee.
Mm. Mm. Mm.
Wewe manake ndio unaunga ule udugu ambao yeye anafanyaje?
Anaukata.
Anaukata. Bwana Mtume katika maneno yake alisema, min afdalil fadaili an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman zalamaka.
Mm. Mm. Mm.
Miongoni mwa mambo bora kabisa ni kumuunga yule anayekukata.
Mm.
Ukiona kuna vijiishara, kuna mtu anakuweka mbali, we msogelee. Kwa lugha ya mtaani wanasema mshobokee,
Mm. Mm.
jiweke karibu naye, msalimie. Ndiyo njia nzuri sana ya kutengeneza udugu na watu. Salamu.
Mm. Mm.
Salamu ina athari kubwa sana katika nyoyo zetu sisi wanadamu.
Mm.
Yule ambaye kwamba huna ukaribu naye, ukiwa na utaratibu wa kumsalimia taratibu, utaona kwamba anakuja karibu yako kwa sababu ya salamu tu.
Mm. Mm.
Na salamu inaleta upendo baina ya watu.
Mm.
Kwa hiyo hata kama yeye hakutaki, anakukataa, we mfate, penda msalimie, mpigie simu, sasa hivi tuna simu, au mfanyie ziara nyumbani kwake, na njia kama hizo za kuunga udugu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunarudi kule kwamba Saidina Umar bin Abdul Aziz anasema kwamba atakayetumia njia hii ya kutoa nasaha pasina kujali kuwa atakasirika huyu ndugu yangu au hatokasirika, pasina kujali, wewe ukawa unatoa zile nasaha zako kwake kwa sababu ya mapenzi yako ulionayo kwake, si tupo pamoja?
Au, naam. Mm. Naam.
Wewe utakuwa umemuunga huyo ndugu yako, hata kama yeye kwa kupitia nasaha hizo atakukasirikia, atakununia, lakini wewe utahesabika umemuunga huyo ndugu yako udugu, uungaji uliokuwa bora kabisa wa kumpa nasaha yeye.
Mm. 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 Mm.
Si tupo pamoja?
Vizuri sana.
Taban, tutoe nasaha.
Naam.
Na katika jumla ya haki ambazo Muislamu anamdai Muislamu mwenziwe, kuna haki tano.
Mm.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haki za Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni tano.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani Sheikh Mkalinga, wewe una haki zangu tano, unatakiwa unitekelezee mimi, na kadhalika mimi nina haki zako unanidai, natakiwa nikutekelezee.
Mm. Eh. Mm. Tano. Tano.
Katika hizo tano, miongoni mwazo endapo nitakutaka nasaha, Bwana Sheikh Mkalinga, sio ushauri, kuna tofauti ya ushauri na nasaha, sio pamoja?
Mm. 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 Na nasaha, naam. Mm.
Angalau uko mwanzo katika definition yake zinatoka sawa sambamba, zinakuja kuachana huku mbele, sio pamoja?
Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo akikutaka nasaha Muislamu mwenzio, Mtume swalla sallam anasema mnasihi.
Mm.
Hiyo ni haki yako, haki yake kwako, lazima umnasihi, ni haki yake.
Naam. Mm. Ya kumnasihi. Mm.
Pamoja, umpe nasaha.
Mm.
Bwana Sheikh Mkalinga, mimi unavoniona na tabia gani ambayo inatoka katika misingi sahihi?
Mm.
Hebu nipe nasaha.
Mm.
Masahaba walikuwa wakimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia ni nasihi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa anatoa zile nasaha zake kwa mujibu wa hali zao. Kuna mwingine alimwambia la taghdab,
Mm. Mm.
kama unakumbuka, alimwambia la taghdab, akamwambia ni nasihi tena, akamwambia la taghdab, usikasirike, kwa sababu alikuwa na tatizo la jazba na hasira.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpa nasaha kwa mujibu wa ile hali yake au ile tabia yake ambayo inaonekaniwa si njema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akikufuata Muislamu mwenzio akakutaka nasaha, inabidi umpe nasaha katika lile ovu ambalo wewe unaloliona kwake, na usije ukanyamazia ovu eti kwa kuamini kwamba nikimwambia huyu ndugu yangu atakasirika.
Mm.
Hiyo sio namna mzuri na sio tabia mzuri na sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Tabia nzuri ni kumkabili ndugu yako kwa kumpa nasaha ili ile tabia mbaya imuondoke.
Mm. Ya, katika
Naam.
jamii zetu hizi
Naam.
watu wanachagua akisema fulani, na hasa kwenye mafundisho ya dini, akisema fulani anaelewekwa sana na watu wanamfuata na wanadhani wamepata mafundisho sahihi, lakini kuna mwingine akitoa hao na wao hao.
Mm. Mm. Mm.
Nasaha zinazotolewa na walimu zetu kwenye jamii zinaleta athari yoyote?
Nasaha zinaleta athari yoyote? Si swali.
Mm, mm,
Nasaha mwanzo nilikwambia inatofautiana kidogo na ushauri.
mm, mm,
Maneno yenye mwongozo yakishaitwa nasaha, kuyafata kwanza kuna sura ya uwajibu,
mm, mm.
kwa sababu usipoifuata nasaha, maanake nasaha mbele yake kuna maangamivu, kuna hasara,
Maana yake kama watu hawatofuatia, hawatosikiliza na
watadumbukia katika hasara hiyo.
mm, mm,
Ndio nasaha. Ushauri si lazima kufuata, si tupo pamoja?
mm, mm,
Ila nasaha kuzifata nasaha, kwa sababu zikishatolewa nasaha Maanake wewe uliyepewa nasaha umeonekaniwa upo katika jambo hatarishi, muda wote litakutia katika matatizo.
Mm. Mm.
Ndio maana unapewa nasaha, kalamun fihi irshad, ili yule mtu anatoa nasaha ile kwa mapenzi na huruma alionayo kwako, ili usiingie katika hayo.
Mm.
Sasa ikiwa nasaha za mashehe zinatolewa au nasaha za walimu zetu kama ulivyowaita zinatolewa na sisi ikawa hatuzifati, maana yake ndiyo huu mmomonyoko wa maadili ambao unafanyaje unaotokea hivi sasa, kwa sababu mashehe wanafanya kazi kubwa katika wasaili mbalimbali kutoa nasaha, lakini sisi tumekuwa ni wabishi kuzifata zile nasaha za mashehe.
Mm. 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 Mm.
Sasa matokeo yake tunajikuta tupo katika matatizo.
Mm.
Mashehe wanapanda mimbari za Ijumaa kila siku, wanatuhimiza sana juu ya uchamungu.
Mm.
Jamani uchamungu, jamani uchamungu. Uchamungu kutekeleza maagizo ya Allah na kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Je, sisi tunafanyia kazi nasaha zile? Hatufanyii kazi. Matokeo yake baraka inaondoka, riziki inakuwa ngumu, matatizo yanatukabili.
Mm.
Lau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun.
Mm. Mm.
Kwa hiyo matatizo yote yanayotupata haya kwa sababu tumeacha nasaha za mashehe, tumeacha nasaha za walimu zetu.
Man huwa alladhi mtoa nasaha?
Mtoa nasaha kama tulivyotanguliza kwa awali,
Kila mtu anaweza kusimama akatoa nasaha?
kila mtu ana nafasi ya kutoa nasaha eneo husika.
Mm.
Kwa maana Sheikh Mkalinga, wewe ukiwa kama baba nyumbani kwako una nafasi kubwa na pana sana ya kutoa nasaha kwa vijana wako, tena kwa kutumia nyenzo zote zile, tumia mkono, tumia ulimi wako kusema, na kila mmoja pale ambapo ana uwezo wa kupafikia, kwa sababu kuna maovu yanafanyika Uingereza.
Mm. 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 Mm.
Sheikh Mkalinga, inawezekana kufika kuyakemea kule huwezi, na huna nyenzo ya kufikisha kule
Mm.
ile nasaha yako.
Mm.
Kwa hiyo pale ambapo kwamba unaweza kutoa nasaha, unayo nafasi ya kutoa nasaha pasina kujiangalia wewe ni nani, mwalimu au sio mwalimu.
Nilikuwa namaanisha kwamba inapofika jambo la kidini, je, kwamba kila mtu ana nafasi ya kusimama akanasihi watu?
Naam. Jambo la kidini.
Mm.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, balighu anni walau aya,
Walau aya. Naam.
nifikishie au fikisha kutoka kwangu mimi walau jambo moja ambalo wewe umefanikiwa kulijua.
Mm.
Aya ya pale haina maana lazima mstari wa Qur'ani, sio lazima kwamba ile aya sio maana aya ya Qur'ani peke yake.
Mm. Mstari mzima ule. Eh.
Inawezekana wewe umejua kutoka kwa Bwana Mtume hadithi.
Mm.
Yaani katika kuishi kwako duniani ziko hadithi za Bwana Mtume umesoma wewe mafundisho kupitia Qur'ani, unajua walau kitu kimoja tu, na ukaona watu wanakikengeuka kile kitu, basi wewe una nafasi ya kufikisha, kwa sababu wewe unatambua hilo jambo.
Mm. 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 Mm.
Mtu mmoja mwenye hikma siku moja aliwahi kumkuta kijana yuko sehemu na watu wanatenda mambo ambayo si mazuri, kisha yeye amenyamaza kimya, hatoi nasaha kwa wale watu,
Mm. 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 Mm.
kimya kabisa kwa muda mrefu sana. Yule bwana alipolifuatilia kwa muda mrefu akagundua, akamfata, akamwambia, inkana sukutuka liqillati adabika fa anta adibu wa in kunta adiban faqad asata aladab.
Mm. Mm.
Ikiwa huku kunyamaza kwako kuyanyamazia yale yanayofanyika pale eti kwa sababu umekosa elimu ya yale, fa anta adibu, kunyamaza kwako kunaonesha kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba ni mtambuzi, ni mtu mwenye elimu, mwenye adabu, kwa sababu umejitambua kwamba mimi sijui.
Mm. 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 Mwenye adabu. Mm. Mm.
Kwa sababu kile kitendo cha kutambua nafsi, yani kujitambua wewe mwenyewe na kutambua nafasi yako, ile inaonesha kwamba wewe upo vizuri kiakili, upo vizuri kiakili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna watu wao Wanajitambua au wanaweza wakajitambua kwamba mimi ninajua, ilhali hajui. Si tupo pamoja?
Naam.
Yeye anajua kwamba anajua, kumbe hajui. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo akamwambia fa anta adibu wa in kunta adiban, ikiwa unajua una taaluma halafu umelinyamazia kimya hili, faqad asaata al-adab, umeikosea ile taaluma, ile elimu uliyokuwa nayo.
Tuna dakika 2 ili tumalize kipindi chetu. Labda tutumie sasa maoni yako, nasaha zako na ushauri wako kwa jamii juu ya kunasihiana kutoka kwenye dhambi, makosa, kurudi kwenye mstari.
Nasaha zangu ni kwamba madhara ya kutonasihiana hayawarudii wale wanaotenda maovu peke yao. Madhara huwakuta wale watendaji na wasiotenda vile vile. Ikiwa tunawaona watu wanafanya yasiyofaa kisha tukanyamazia kimya, inapokuja ima adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au maharibiko ya aina yoyote kutokana na yale walioyasababisha wale, hayatowachukua wale peke yao, yatatuchukua na sisi, kama ilivyokuja katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu ameeleza habari kama hizo. Wale Banu Israil waliangamizwa wote, watendaji na wasiotenda. Kwa sababu gani? Kanu la yatanahauna an munkarin faalu, walikuwa hawana tabia hiyo ya kukatazana na kupeana nasaha. Kwa hiyo nasaha zangu nimalize kwa maneno ya Sayyidina Umar bin Khattabi kwamba la khaira fi qaumin laysu binasihina wala yuhibbuna an-nasihin, hakuna kheri, hakuna kheri yoyote kwa watu ambao laisu binasihin, wao wenyewe si wenye kutoa nasaha kwa wengine, wala yuhibbuna an-nasihin, na wala hawawapendi watoa nasaha.
Khair.
Tujitahidi kuwa ni watu wenye kutoa nasaha, lakini wakijitokeza watu kutoa nasaha tuwaunge mkono kwa nguvu zetu zote, ima kipesa kwa maana kihali au kimali vile vile.
Naam. Nakushukuru mwalimu. Asante sana shekhe wetu.
Shukran sana, shukran sana.
Allah afanye urefu wa umri wako, tuendelee kunufaika na elimu yako.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Allahumma amin. Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Jacqueline Chambega tulikuwa naye kwenye kamera. Mimi ni Sam Kalinga. Inshallah panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.